Tuwepo hapa leo. Piga kelele, sema amen. Semeni amina.
Amen.
Wamama na wababa walioko hapa sema amina.
Amina.
Sikiliza, huyo Mungu sasa kwa miaka zaidi ya 2000 anasema kwa neno lake, kwa maana kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Ulimwengu ni nani? Wa ulimwengu ni wakina nani? Ni sisi Wapare, Wamasai, Wachaga, si wakina nani? Lakini yeyote anayetokana na Mungu aliye hai, mpigie Yesu makofi, glory. Yeyote, yeyote, hebu sema yeyote. Najua kuna kitu huwa inatusumbua sana, kuna vitu inawasumbua watu sana, dini inawasumbua watu sana, madhehebu inatusumbua sana. Hata mimi nilikuwa mpagani wa kuabudu miungu, niyo nayo inawasumbua sana. Hayo ni mambo ya wanadamu. Yuko Mungu ambaye ukimjua yeye hauna haja kusumbuka na mambo mengine. Ukimjua yeye hauna haja kuumizwa na vitu visivyo na maana. Piga kelele, sema amen. Shike mwenzako mkono, mwambie dini yangu haina uzima, wala upagani wangu hauna uzima.
Dini yangu wala upagani.
Aliye na uzima ni yule aliyekuleta duniani. Aliye na uzima ni yule aliyekuumba. Aliye na uzima ni yule anayekuongoza kwenye maisha yako. Hiyo Biblia inasema, kwa maana, ngoja niseme polepole nikufafanulie. Kwa maana kwa jinsi hii, maana yake kuna kitu Mungu anaona kwa wanadamu, ndio maana anaweka jinsi. Kuna maisha ya uchakachuaji Mungu anaona kwako, anaona namna ambavyo umekamatwa, umechakachuliwa, umeumizwa, umepotezewa dira, ijapo unatamani dira yako iende vizuri. Sasa Mungu anaona hiyo namna ambavyo tunanyanyasika, namna ambavyo unahangaika, namna ambavyo unaumizwa, namna ambavyo una mwelekeo, namna ambavyo mambo yako hayanyooki. Unajua Mungu kwa rehema zake, Mungu kwa upendo wake anaangalia ulimwengu, anatoa njia kwamba umetafuta msaada haupate msaada, umetafuta uzima haupate uzima. Yeye analeta suluhisho, anasema anamtoa mwana wake wa pekee ili yoyote kwa hiari yake atakayemwamini asipotee, bali atakuwa na uzima ule wa milele. Piga kelele, sema amen. Unajua kuna watu wanasumbua. Ngoja nikupe ka ushuhuda. Nimeenda mkoa wa Manyara miaka 9 iliyopita, nikaenda kuhubiri Injili. Na mimi nashukuru kwa Mungu kuweka mzigo wa kusema neno lake maishani mwangu. Sema amen. Kaenda kuhubiri Injili kwenye kijiji kimoja kinachoitwa Maganjwa pale Dareda. Bahati nzuri wale wanaume na wanawake ni wazuri, wakatupokea vizuri kama ambavyo mnatupokea vizuri. Tukaanza Injili siku ya Jumanne, Jumatano, Alhamisi, na Mungu amesaidia, watu walikuwa wengi. Siku ya Ijumaa nikawaambia watu, huyu Mungu tunayemwabudu sio dhalimu, huyu Mungu tunayemtumikia ni mkarimu, huyu Mungu tunayemwabudu ni mponyaji. Kwa hiyo nikawaambia, ikiwa ni mponyaji, yeyote mwenye shida aletwe, yeyote mwenye matatizo aletwe, tunamwamini yeye. Alimfufua Lazaro, alimfufua Lazaro aliyekufa siku 3, akarudisha uhai wake. Yule yule Bwana aliyemwonyesha Stefano akipigwa mawe, akamwonyesha mbingu, yeye yuko anaweza, akamsaidia yeyote, akamrejesha yeyote. Hebu piga kelele, sema amen. Tumfurahi kidogo, mwambie Yesu mwa.
Yesu mwa.
Kuna wengine bado wanasikitika. Usisikitike Bwana, mwambie Yesu mwa.
Yesu mwa.
Yule Bwana tulipoitwa Ijumaa ikafika, watu wakaletwa wagonjwa mbaya sana hivi. Najua kuna watu wanateseka, alafu jana nikawaambia usiringe kwa sababu ya uwezo Uliye nayo kufanya lolote. Never. Usilinge. Kuna ndugu zangu wanasema usilinge, sijui wapara wanasemaje, kwa sababu ya neema uliye nayo. Unajua kusema umepewa, unaweza kutembea, unaweza kuongea, unaweza kuinua mikono, unaweza kuabudu. Usilinge kwa sababu hiyo, linga kwa sababu moja, jina lako limeandikwa kule mbinguni kwa watakatifu wa Bwana. Hiyo ndio ikufanya iringe. Sema amen.
Amen.
Ringa kwa sababu una heshima ya baba yako. Ngoja nikwambie, nimeona watu wenye magari na magorofa makubwa Arusha na mali nyingi, walikuwa wanajiona wao ni kama mbingu ya pili, lakini siku mambo imewageuka, walishuka chini na kujionyesha hawana haki na lolote. Maana kama ni chakula, chakula inakukataa, kitanda inakukataa, sijui ujasiri wa aina yote inakukataa, unabaki kama mwingine asiyo na uwezo. Ndio maana ninasema ringa kwa sababu umempata Yesu, umempata Mwokozi, umepata neema ya Injili. Sikiliza, sikiliza, tutaimba hiyo. Nisikilize mpendwa, wakati nimesema wagonjwa waletwe, akaletwa mama mmoja wa Kimang'ati ama wa Kibabaiki. Huyu mama alilogwa. Wandugu, wachawi wapo mzee, wachawi wapo, na ninadhani hapa wachawi wapo, na wachawi wapigwe kwa moto kwa jina la Yesu Kristo.
Pigwe.
Wenye imani waseme amen.
Amen.
Ila mama I tembea, wanasemaga tembea uone mengi. Akaletwa mama, ameletwa amepakiwa kwenye tela ile ambayo inakokotwa na dume ama na ng'ombe. Akaletwa mama asiyejiweza. Sijawahi kuona, ndio mara ya kwanza ninaona kituko kama kile. Mama wa miaka 48, ni mama ambaye alikuwa ameaseti maisha yake, ni mama ambaye alikuwa amejiweka vizuri. Lakini unaweza ukajiweka vizuri ukawaiwa na wale wapendwa na wale wabaya. Mama akaletwa amepigwa vibaya, amekunjwa kunjwa, amekunjwa hivi, miguu hii hapa ikakunjwa ikashikamanishwa na hapa, na huwezi kukunjua. Alafu mikono ikakunjwa hivi, huwezi kukunja hivi, huwezi kuondoa hivi. Alafu maya akakunjwa tena, hii hapa kipaji hapa, wanaitaje hapa, paji la uso, akashikamanishwa na hapa kwenye magoti. Fikiri hii hapa imeshikamanishwa na huku, alafu kila ilikoshikamanishwa ikatoboa ikaweka kidonda. Yaani hapa mwanamke mrembo amechakachuliwa akawekwa kidonda hapa, alafu hapa kidonda, na huwezi kumkunjua, huwezi. Amepelekwa Dareda Hospital hawajasaidia, amepelekwa Haydom hawajasaidia, wamemleta Babati wanaita Mnara hawajamsaidia. Mwisho akasema akafe nyumbani. Unajua kuna wakati utakamatika vibaya, kuna wakati utashikika vibaya, utakwenda kulia na kushoto, wala hautapata msaada. Lakini akija Mnazareti, akija Mwokozi, akija huyu Yehova, ukimkubali anaweza akaleta msaada. Piga kelele, sema amen. Sikiliza. Oh, Yesu nakupenda. Hebu punga mkono, mwambie ninakupenda Baba.
Ninakupenda Baba.
Mwambie Mungu ninakupenda.
Mungu ninakupenda.
Sikiliza, yule mama akaletwa. Acha niseme ukweli, hata mimi nilipomuona nilipatwa na hofu, maana aliletwa, wale watu waliomleta wakamleta mpaka madhabahuni, watu ni wengi, alafu waliyemleta hawajamjua Mungu, walikuja waone, maana tumetangaza kwa ujasiri, waleteni wenye shida, na tunamwamini Yehova, tunamwamini Baba, tunamwamini Mwokozi, tunaishi katika hilo. Piga kelele, sema amen.
Amen.
We kama una imani utabaki hivyo hivyo, lakini nafasi ya kuwa na imani ipo, nafasi ya kurudi kwenye imani ipo.
Amina.
Tingisha kichwa, sema amen.
Amen.
Siogope, tingisha, sema amen.
Amen.
Nikamwambia watu, nikahubiri, nikasema ni saa ya uponyaji. Sikiliza, tukaanza kuomba, tukaanza kuomba. Kusema ukweli, maana msema ukweli si mpenzi wa Bwana. Sikumsogelea yule mama, lakini ni namna ambavyo mazingira yake yalikuwepo. Maana nikiangalia ninaona vitobo, halafu hawezi kuvaa nguo, hajavalishwa nguo yoyote, amefunikwa na mgoroli, ama ile nguo ya Kimasai tunaita Masai shuka, amefunikwa na migoroli miwili, maana hawezi kuvaa nguo za ndani, hawezi kuvaa sweta wala blauzi, kwa hiyo ni sharti afunikwe namna hiyo. Ametelekezwa, mume wake hayupo, alishakufa, amelogwa. Watoto wake wametawanywa, wengine wako Kilindi, wengine wako Tanga, wengine wako Arusha. Ameachwa na mateso mwenyewe, ameachwa. Na hiyo ndio sifa ya mwanadamu. Wakati uko vizuri utapendwa, utaheshimiwa, utafatwa, lakini ukishaharibika, yule unayedhani ni rafiki wa karibu atakuacha. Asiyemwacha mwanadamu ni Mungu peke yake, asiyemwacha mtu ni Mungu peke yake. Sikiliza, hata unaweza ukapita kwenye bonde la uvuli wa mauti, yeye hawezi kukuacha. Atakuwa na wewe, ataongea na wewe, ataongozana na wewe. Ndio maana tunasema tunakutaka Baba.
Amen.
Woo, sema haya ya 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 ya. Hata wewe unayenitazama, hakuna msaada. Wanadamu wana kikomo cha msaada
Kabisa.
Semeni amen.
Amen.
Wanadamu wana kikomo. Kuna wakati mambo yakizidi, watatoa sadaka uondoke, maana unawatesa, unawasumbua. Wameuza vitu vyao, wanaona umekuwa kama ghasia fulani, wataenda. Mimi nimewahi kuletewa mama mmoja, baba moja, nikatetewa sadaka kabisa. Tu akaja na sadaka, kaniambia muombee baba yetu afe. Tumemgharamikia miaka 11, tumeshafilisika, amekataa kufa, tunaomba tutoe sadaka. Nikaletewa kondoo, nikawaambia Mungu wetu sio muuaji, Mungu wetu sio namna hiyo, na mwanadamu hawezi kuombewa afe, atasubiri siku alizopewa na Bwana. Nyie kama mmemchoka, acha tumuite Yehova asiyewachoka watu, asiyewaacha watu. Sikiliza, wakaleta sadaka, baba amelala miaka 11, hiyo sadaka tukaiombea. Kesho naambiwa yule baba ameinuka, yule baba amepata neema, yule baba amepata uweza. Huyo ndiye Mungu tunayemtaka. Sema amen.
Oh, amen.
Shike mwenzako kwenye masikio, mwambie huyo ndiye Mungu tunayemtaka. Shike, mshike, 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 mwambie huyo ndio baba tunayemtaka. Woo! Sema ya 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 ya. Sikiliza, wakati tunaomba yule mama magonjwa, tuliomba, tuliombea wengine, tuliwazunguka. Nilichoona ni yule mama alikuwa ameketishwa, akaanguka, akalala upande, akapiga kelele, piga kelele kubwa, akawa anasema wanaondoka, wanaondoka, wanaondoka. Kwa kweli sijamsogelea, niliomba watu walikuwa wengi, mwisho nikaondoka. Kumbe mimi nimeondoka, aliyeondoka ni Laiza, lakini aliyeitwa alikuwa anashughulika kioperation, alikuwa anashughulika kwa namna, alikuwa anapitisha upanga kwa ajili ya kumsaidia mwanamke aliyelogwa, aliyoharibiwa, aliyewekwa kwenye shimo, aliyekamatwa, aliyoko matekani. Mwanaume wa wanaume akamwambia, hii ndio saa ya wewe kuokolewa. Sema amen. Sikiliza mpendwa, ndio maana napenda kuhubiri Injili. Nikaenda tukapumzika. Jioni hiyo Sasa kule wenzetu wanapenda ibada, wanaingia asubuhi, wanaingia mchana, wanaingia jioni, wanaingia na usiku. Sasa usiku imefika, tukaenda kanisani. Sasa ibada ikaenda. Ile mama hakuondoka, aliwaambia watu, msiniondoe hapa, msiniondoe hapa, nibaki hapa hapa, nione hatima yangu ni nini. Mama akaendelea, tukaingia ibada ya usiku. Baadaye sikuombea watu, nilikuwa nimechoka sana, nilikuwa nimechoka. Kwa hiyo nikahubiri kwa dakika chache sana, nikamaliza. Mama yuko pale pale sasa, ameletwa ndani, yuko pale pembeni, bado amekunjamana, bado hajaona muujiza, lakini kuna kitu kimemtokea ambayo atakuja kueleza baadaye. Yule mama wa watu, nilipomaliza ibada nikawaombea watu saa 3:30 usiku, nikamwambia anaenda kupumzika. Bahati nzuri mahali pa kupumzika ni hapa na hii nyumba, ni hapa kanisa, hapa nyumba ya huduma pale. Nikaenda kupumzika, nikaenda nikaoga, nikalala. Baada ya kupata usingizi saa 5:30 watu walishaondoka, lakini yeye na majirani zake walibaki na wamama wa kanisani, maana alisema msiniondoe hapa, hapa siondoki, acha nibaki hapa. Nikajua kumbe imani ni kitu cha ajabu sana. Imani ni uwezo wa kumpatia Mungu sababu ya wewe kuinuliwa mahali ulipo. Haijalishi wengine hawaamini, haijalishi wengine hawataki, wewe ukitaka peke yako, yuko tayari kuhudumia maisha yako yote. Piga kelele, sema amen.
Amen.
Fanya hivi mwenzako, mwambie Mungu yuko tayari kwa ajili yako.
Mungu yuko tayari kwa ajili yako.
Naambia ukweli, yuko tayari kwa ajili yako. Najua nini kimetokea. Saa 5:30. Saa hiyo nimelala, maana nilikuwa nimechoka. Nikasikia kelele nyingi, kelele za shangwe, kelele za furaha, kelele za sifa. Wanakuja pale mlangoni, wanasema wachungaji, fungueni, tuko na mchungaji mwenyeji, fungueni mlango. Mchungaji anasema kuna nini? Wanasema kuna muujiza, kuna muujiza. Mama asiyetembea aliyekunjwa miaka 9 tumeona amesimama. Yesu amemsimamisha peke yake, Yesu amemuinua peke yake, Yesu amerejesha uzima peke yake, Yesu amempa mikono peke yake, amempa miguu peke yake, sio mwingine, ni Yehova Yawe, ni Yehova Yire, ni Yehova Elishadai.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Hebu sema amen. Najua nikafungua mlango, nimemwangalia yule mama anaruka. Nilichoona ni vidonda, nilichoona ni vidonda, lakini mama amesimama kama kijana wa miaka 20, anasema mchungaji, wakati nyie mnaomba alikuja mtu mmoja ameshika upanga, upanga wake ulikuwa mweupe, ulikuwa na moto, akapitisha kwenye jointi zangu, akapitisha kila mahali. Nilisikia maumivu kidogo, ndio maana nilikuwa ninalia, lakini ulipomaliza maombi yule mtu akaondoka, nimejikuta niko salama. Niliposimama sasa viungo vyangu vyote vimeachia. Jamani, piga kelele, sema amen. Piga Yesu makofi ya shangwe popote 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 popote. Piga makofi ya makofi makofi ya shangwe kwa Yehova. Sasa ilikuwa ni shangwe, hatujalala tukiona matendo makuu, mambo ambayo waganga wameshindwa, madaktari wameshindwa, wanadamu wameshindwa, lakini Mwokozi mwenyewe, mwanaume mwenyewe, muumbaji mwenyewe akarejesha afya yake, akarejesha uzima wake, akarejesha neema yake.
Ni Bwana.
Kwa nini tusimwabudu huyu Baba? Kwa nini tusimuinue huyu Baba? Kwa nini tusiseme yeye ni Baba? Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Yule mama mpaka hivi ninapoongea yuko salama salama salimini. Sema amen.
Amen.
Yuko salama kwa sababu ya kile alichoamini. Anasema Kwa maana kwa jinsi aliupenda ulimwengu, alikupenda ulivyo, pamoja na kukunjwa, pamoja na kuumizwa, pamoja na kuteswa, alikupenda ulivyo, na ndiye akamtoa mwana wa pekee. Yeye ni njia, yeye ni uzima, yeye ni daraja, yeye ni sababu. Ukimwamini utakuwa salama, ukimwamini utakuwa na neema, ukimwamini utarejewa na Baba. Sema amen. Wanadamu ndio utajua hawana huruma. Ndio tunasoma hapa kwenye kitabu cha Isaya, hii kitabu cha Isaya 42 tunaona mstari wa 22 anaposema, lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa. Watu hawa ni watu walioibiwa, tena wamefanywa mateka. Mtu aliyeibiwa anachukuliwa pasipo kujijua, anachukuliwa pasipo kujitambua, anadhani yuko salama, yuko vizuri, kumbe alishaibiwa. Ufahamu wake umekamatwa, ufahamu wake uelewi. Ndio Mungu anaona hilo, anazungumza, hawa watu mnayewaona waliyepotea, wanayeumizwa ni kwa sababu wameibiwa, wamefanywa kuwa mateka. Shetani anawatumikisha anavyotaka. Kwa nini Yehova asikusaidie? Kwa nini Yehova asikukumbuke? Kwa nini Mungu asilikumbuke jina lako? Kwa nini Mungu asikumbuke uzao wako? Hivi unajua tuko kipindi kigumu sana sana sana, tuko wakati mgumu. Nimeenda Morogoro, sehemu moja wanaita Dete, unapita Ngerengere pale jeshini. Walinipeleka ni wanajeshi, tuna kanisa la kijeshi. Kwa hiyo baadaye wakaniunganisha nikaenda huko. Baba mmoja akaniambia tunahitaji msaada wako mtumishi wa Mungu. Akanipeleka hicho kijiji kinachoitwa Dete, yamkini unafahamu. Nilipoenda pale nikakuta kanisa liko pale, lakini kuna mwanaume mmoja ana ng'ombe 3,000. Ng'ombe 3,000, acha ndama, acha kondoo, acha mbuzi anazo. Lakini huyo baba ana mjukuu wake. Najua mwanadamu ni mzuri unapomwona anatembea. Hakuna mtu mnyama kama mwanadamu. Ndio maana leo unasikia Tanzania hapa watu wanatekana na kuuana. Huruma kwa watu haipo, wala ubinadamu haupo, kwa sababu ya matakwa ya kishetani ndani ya watu. Watu wamekamatwa, watu wametekwa, watu wanamalizwa, watu wanaangamizwa, kwa sababu shetani amekamata maisha, nafsi za watu. Wakati nimeenda huko Dete, sasa nikapelekwa kwa ile baba, mama yake. Mungu awabariki wakina mama kwa kuwa na huruma ya ajabu. Mama wa kijana akaomba, tukafanya maombi kwake, kwa sababu sikuwa na kazi nyingine. Tukaenda tukafika kwa hiyo baba, chakula ni nyama na maziwa. Kwa hiyo Masai nikajikuta nimepatikana, lakini hata hivyo haijanisumbua. Wakaniambia kuna mtoto ana miaka 7 yuko hapa anahitaji msaada wa kimungu. Baba yule hayupo, muhusika wa jambo hayupo. Nilipofika pale nikaenda kumwangalia mtoto. Mtoto amejengewa kanyumba kake peke yake, alafu hiyo nyumba ni ya miti, amewekewa ngozi ya ng'ombe, anakuja kulishwa maziwa na mama na bibi yake. Mama yake hayupo pale. Nikaenda nikamwangalia yule mtoto, ni skeleton, hana nyama, ni miguu, mifupa, miaka 7, hageuki, hasemi, macho ni kama gololi, ukiangalia vidole ni kama miti fulani, amelala pale. Nikawauliza kwa nini hajafa? Mama mkwe akasema hata sisi tulitamani afe, lakini hajawahi kufa, hajawahi. Wakati anaongea ghafla nikaona giza, nikaona giza kwenye ile nyumba, nikasikia sauti inaniambia huyu mtoto sio mtoto, huyu ni jini limelala hapa. Hili jini ndiyo sababu ya ng'ombe 3,000 unayoona pale. Utakapogusa hapa Kila kitu kitayeyuka, kila kitu kitaharibika. Nikamwambia baba, mama, uliwahi kujua kinachoendelea? Akasema sijawahi, mimi namtunza mtoto, mimi nahangaika na mtoto, nina shauku na mtoto. Nikamwambia huyu sio mtoto, huyu sio mtoto, huyu ni jini ambalo limesikia mali yako, lakini umezaa mtoto wako, amezaa, akafikiria amezaa mtu, amezaa jini. Nikamwambia ili ujue hilo. Wakati huo nilionyeshwa kuna nyoka mkubwa. Nikamwambia ngoja tuombe. Kitendo cha kuomba dakika 7 alishuka nyoka, sijui limetoka wapi. Alishuka nyoka wa ajabu, akasimama pale. Aliposimama tukapiga fire, tukapiga fire. Ashukuriwe Yesu. Hakuna nyoka kama Yesu, hakuna nyoka mwenye nguvu kama Yesu. Najua nikaona ile nyoka amepita mahali akayeyuka. Ile mtoto hajabaki. Tulidhani mtoto atapona. Ghafla mtoto yule ameinuka, fungua macho, akakata roho. Alipokata roho, baba akiwa kule anachanganyikiwa. Inapigwa simu, baba amechanganyikiwa. Kumbe kuna connection kati ya yule mtu wa misukule na huyu ambaye ni msukule mwenyewe. Lakini ashukuriwe Yesu. Yesu akaingilia, Yesu akafanya, Yesu akatenda, Yesu akageuza mazingira. Piga kelele kwake, sema amen. Yule baba alienda kukamatwa, tukamwombea, ng'ombe waliisha, ng'ombe walikufa, lakini bado tukamwombea, wakainuka upya. Maana mali zinazotoka kwa Baba haziwezi kuchakachua maisha ya mwanadamu. Mali zinazotoka kwa Yehova haichakachui ubinadamu wako, inakupa neema kubwa. Piga kelele, sema amen. Juzi nimeenda namkuta mwanaume ameokoka, mama ameokoka, wana ng'ombe 600, wakatoa bati 300 ya kanisa, wanamtumikia Bwana, maana Bwana amewafungua. Ndugu mpendwa, tunaposema kuna watu walioko mashimoni, wako na wewe mwenyewe unawajua. Hapa nimetembea hapa, asilimia kubwa ni kama mazezeta zezeta fulani, watu wamekamatwa hapa kwenu, alafu mnaona kawaida, nyota zao zimekamatwa. Kuna watu ambao hawakutakiwa wawepo hapa, walitakiwa wawe baraka mahali, lakini kuna watu viumbe fulani vimewakamata wengine wakawafanya misukule. Yaani nimegundua, watumishi msaidia, roho hii hatari ya uchawi imewafanya wapare wengi kuwa mazezeta. Alafu unajisikiaje wewe? Mwenzako anapita barabarani, ameacha, hana familia, anachekacheka, anafanya vidole hivi, unajisikiaje wewe? Umepata nini wewe? Kwa nini usipigwe na Bwana? Kwa nini usishughulikiwe na Yehova ili uache watu wa Bwana kama Mungu alivyowaleta duniani? Jamani, sema amina.
Amen.
Fanya hivi, sema wachawi wafe.
Wachawi wafe.
Unawaogopa hata kama ni mama yako, sema wachawi wafe.
Wachawi wafe.
Hata kama ni baba yako, afe.
Wafe.
Semeni amina.
Amen.
Semeni amina.
Amina.
Ingiza, ingiza, tikisa, tikisa. Hebu sogeza, tikisa tu. Sema wachawi wafe.
Wachawi wafe.
Wachawi ni watu wa ajabu, wanawakamata watoto mashuleni, wanawakamata watu kwenye masoko. Soko kama hili wanaingilia, wanawanga usiku ili kukupotezea dira, ili unapofanya kazi wazalishie wao, na wenyewe bado ni maskini wa kutupa. Ongeza, chochea moto, chochea upako, chochea, chochea, chochea. Sema moja, sema mbili, sema tatu, sema wafe.
Moja, mbili, tatu.
Semeni amina.
Amina.
Tumeenda sehemu moja wanaita kule Tarime, tukakuta wachawi wamefanya kazi, watu wamefungwa, baba anafungwa, mama anafungwa, watoto wanafungwa. Alafu ukitaka kuwajua kila wanachokifanya kinaharibika, maisha inapoteza mwelekeo, maisha inakuwa vibaya.
Maana wamepigwa kichawi. Ashukuriwe Yesu. Na ikalazimika watu wakaamini maisha bila uchawi haiwezekani. Lakini nataka nikwambie, uchawi haikufikishi popote, uganga, ulozi haikufikishi popote. Ukiwa na Mungu aliye hai, maisha yako yataendelea, wataendelea. Acha nikutie moyo, na wewe uliyesimama kwa Yesu, watakuloga hawatakupata, watajaribu hawatakuweza, watazuia njia zako hawatakuweza, watafanya lolote hawatafanikiwa. Umefichwa na damu ya Yesu. Simama, cheza kidogo, cheza, cheza kwa Yesu. Ndio hiyo sasa. Yes. Kumbe Masai anaweza. Yeah. Yuko wapi mwenye kucheza? Bas. Punga hivi, punga hivi. Wako wapi washindi? Wako wapi washindi? Wako wapi washindi? Sema amen. Inatosha. Hebu shika kiuno. Unakimbilia kiti ya nini? Kwani wachawi wanakupendeza? Sema wachawi kufa.
Wachawi kufa.
Waliochukua nyota yangu wafe.
Wanaochukua nyota yangu wafe.
Walioiba nyota yangu wafe.
Walioiba nyota yangu wafe.
Sema amen.
Amen.
Najua wengine wenu hata nyota zimechukuliwa. Kila unachokifanya unakuwa kama msukule wao. Huoni mafanikio, huoni hali ikienda vizuri, maana wamekuibia mpaka mikono. Kuna watu wana mikono ya kawaida, lakini mikono ya mafanikio wameiba hao wajinga. Wapigwe fire, wapigwe moto, wapigwe. Sema amen. Hebu sema wapigwe mlimani, wapigwe mabondeni, wapigwe barabarani, wapigwe kwenye ungo. Sema wapigwe. Na sasa hivi wanakula damu za watu kuliko kawaida. Yaani kuzimu imetaharuki, damu za watu zinamalizwa. Wameanzisha tabia ya kutumia vijana wetu watoyo, tunazika kila siku, na hiyo sio kuzika ya kawaida. Kuzimu inanyonya damu, wachawi wanafanya kazi, hawalali kama wewe, hawana aibu kama wewe, hawaogopi kufanya vikao kama wewe. Wewe tumeleta kikao hapa, tumeleta mkutano, unaogopa. Wachawi hawaogopi. Lakini ninatangaza leo, wapigwe kwa jina la Yesu, wapigwe kwa jina la Yesu. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Fanya hivi, sema uchawi wao uondoke, Uchawi wao uteketee kwa jina la Yesu.
Uchawi wao uondoke. Uchawi wao Kwa jina la Yesu.
Mbona muda umeenda haraka? Na mimi bado na hamu ya kuhubiri. Mpe mwenzako tano. Mpe mwenzako tano, mwambie hii ndio injili ya Yehova.
Injili ya Yehova.
Semeni amen.
Amen.
Natamani watoto wako warejeshwe mikononi salama. Natamani maisha yako irejeshwe mikononi salama. Natamani uwe salama kwa jina la Yesu Kristo. Semeni amen.
Amen.
Nimalizie na ushuhuda huu. Mimi napenda ushuhuda. Wakati niko Singida mjini nahubiri mkutano kama huu, mkutano mkubwa. Kumbe nyumbani alikuwepo mama mmoja, nisiseme ni wa dini gani, lakini alikuwa na uvimbe. Si kama nimesema ushuhuda huu juzi. Alikuwa na uvimbe fulani na amefanya operation mara 5. Ilikuwa na operation ya ile ya 5 ni ya kifo. Wakati ninahubiri, kawaita baadaye wagonjwa, hakuthubutu kuja, aliogopa kuja. Lakini usiku, ilikuwa ni siku ya Jumapili ya mwisho, anapiga simu, nataka nije usiku. Nikamwambia usiku nimechoka, siwezi, nafasi ilikuwepo. Hata hivyo aliamini, alienda kwa mchungaji akapokea namba, akachukua namba yangu ya simu, akawa anapiga kila siku, mchungaji nisaidie, nisaidie tafadhali, nisaidie, maana wakati unahubiri nilikuwa nasikia kuna kitu inafanyika pale kwenye operation, na mimi sasa natakiwa nikafanyia operation nyingine, nisaidie. Sasa alisumbua sana. Mwisho nikamwambia kama unaamini basi amini na utatendewa. Nikamwambia nenda kwa yule mchungaji jirani, Kanisa la FPCT, nenda. Ukienda pale nitakutamkia neno, nitakutamkia uzima. Sasa kwa sababu uko mbali, ninaona majini kwenye tumbo yako, yuko mtu amekupiga na unakufa muda sio mrefu. Akasema sihitaji kufa. Hakuna anayetaka kufa, hakuna mwanaume mwanamke anayetaka kufa. Kila mtu anatamani uzima, kila mtu anatamani uhai.
Yes.
Akaenda kweli. Alipofika nikamwambia jambo la kwanza, upatanisho na Mungu aliye hai, sala ya toba. Jambo la pili nikatamkie neno, na kweli akafanya hivyo. Wakati anamaliza sala ya toba, nikamwambia ile tumbo liguswa na Mungu. Aliruka na mapepo, alipiga kelele, wachungaji wakapata kazi. Aliombewa, baada ya muda alitapika damu, akatapika mchanga, akawa salama. Napigiwa simu mwenyewe kwamba nimefunguliwa.
Yes. Yes.
Ameenda hospitalini, akaambiwa hakuna operation, hali imekaa shwari.
Ndio. Yes. Ndio.
Na hivi ninavyozungumza ni mtumishi wa idara ya Compassion, ni mtumishi wa Compassion. Bwana amemponya, anamtumikia Mungu.
Yes. Yes.
Amegundua kwamba hata kama alikuwa shimoni, amekuja wa kumtoa. Hata kama alikuwa mawindoni, amekuja wa kumtoa.
Yes. Ndio. Ndio.
Leo huyo yuko kwa ajili yako, yupo kwa ajili yako.
Ndio. Ndio.
Inua mikono miwili, sema amen.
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 Kwa nini Mungu asikubariki jioni ya leo? Simama mahali uliposogea. Sogea. Ai, ai, ai. Popote marafiki zangu huko kwenye kibanda, tuna upendo, tuna upendo wa Kristo. Sogea tu. Walioko mbali, watoto, wazee wangu huko, tusogee tu. Haleluya.